الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tukiwa tunaendelea na kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqh Al-Muyassar ala Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqhi iliyowepesishwa kwa maono ya kitabu na sunna. Bado tuko katika mlango unaozungumzia tahara, na leo tunaanza na almas'alatu as-sadisa, mas'ala ya sita, as'aru al-adamiyina wa bahimati al-an'am, mabaki ya maji yaliyonywiwa na wanadamu au wanyama hoa. Ni hoa? Wanyama hoa au wa nyumbani wanaitwa hoa, nafikiri hoa. Asaru al-adamiyina, mabaki ya maji yaliyonywiwa na wanadamu, wa bahimatil an'am, na wanyama hoa. Barakallahu fik. Qala as-su'ru, maana ya neno as-su'ru huwa ma baqiya fil ina'i baada shurbi sharibi minhu, ni kile kilichosalia kwenye chombo baada ya mnywaji kunywa. Hicho kilichobaki kinaitwa as-su'ru. Huwa ma baqiya fil ina'i, ni kile kilichobakia kwenye chombo baada shurbi sharibi minhu, baada ya mnywaji kunywa. Nini hukumu ya hicho kilichobakia? Kinywaji kilichobakia, je, ni safi na mtu anaweza kujitahirishia au la? Qala fal adamiyu tahirun, mwanadamu ni msafi. Wasuruhu tahirun, na kile kilichobakia ama alichokibakisha ni safi. Sawaun kana musliman au kafira, sawa sawa huyo mwanadamu awe ni muislam ama awe kafiri. Wakadhalika aljunubu walhaid, kadhalika aliye na janaba au mwanamke aliye na haid. Yani mwanadamu akinywa maji akabakisha yale maji ni safi, sawaan mwanadamu huyo awe ni muislam au asiwe muislam, awe ana janaba au awe ana haid. Waqad thabata anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, na imethibiti kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, almu'minu la yanjusu, mu'mini hanajisiki, hachafuki. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha kanat tashrabu min al-ina'i wa hiya haid fayakhudhuhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayad'u fahu ala mawdi'i fiha. Bi Aisha kadhalika radhiallahu ta'ala anha anasimulia kwamba mara nyingine alikuwa anakunywa maji kwenye chombo akiwa yuko katika haidh. Fayakhudhuhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anachukua yale maji au kile chombo, fayad'u fahu ala mawdi'i fiha, anaweka mdomo wake wakati anakunywa sehemu ile ile ambayo Bi Aisha aliweka mdomo wake. Fadalla hadha ala anna sura al-adami tahirun, hii inaonyesha kwamba makombo ya maji au mabaki ya maji yaliyobakishwa na mwanadamu ni safi sawa sawa, awe huyo mwanadamu yuko katika hali ya kawaida au hali ya janaba au haid au mfano wake. Qala waqad ajma'a al-ulama'u ala taharati su'ri ma yu'kalu lahmuhu, lakini kadhalika wanachuoni wameafikiana juu ya usafi wa maji Yale yaliyobakishwa na mnyama ambaye nyama yake inaliwa, mnyama halali, min bahimatil an'am, katika wanyama hoa, wa ghairiha, na wanyama wengine, mnyama ambaye ni halali kuliwa, maji aliyoyanywa akayabakisha hayo maji bado ni masafi. Amma ma la yukalu lahmuhu kasibai walhumur, ama wanyama ambao hawaliwi kama vile wanyama pori wale wanyama wakali na punda, punda hoa pia, wa ghairiha, na wanyama wengine. Fasahihu, kilicho sahihi, anna su'raha tahirun, ni kwamba mabaki ya maji ya wanyama hawa kadhalika ni masafi. Ma la yukadhu lahmuhu, hata wanyama wasioliwa, punda na mfano wake. Kauli sahihi ya wanachuoni, mabaki ya maji ya wanyama hawa ni masafi. Wala yuathiru fil ma'i wa bikhasatin idha kana alma'u kathiran, wala hawaathiri katika maji, hasa pale maji yanapokuwa ni mengi. Qala amma idha kana alma'u qalilan, ama maji yanapokuwa kidogo yakanywiwa na hawa wanyama punda na mfano wake, wataghayyara bisababi shurbiha minhu, na yakabadilika hayo maji kwa sababu ya huyo mnyama kunywa kwenye hayo maji, fa innahu yanjusu, hapo hayo maji yatachafuka. Wadalilu dhalika, na dalili ya haya alhadithu sabiq, ni hadithi iliyotangulia. Ipi hiyo? Wafihi, na katika yale yaliyokuja kwenye hiyo hadithi, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila anil ma'i, bwana mtume aliulizwa kuhusiana na maji, wama yanubuhu min ad-dawabi was-sibaa, na vile vinavyoingia kwenye hayo maji katika wanyama wa porini na wanyama wakali. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, idha balagha alma'u qullataini lam yahmil alkhabatha, maji yanapofika kulateni hayachafuki. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil hirra wa qad sharibat min al-ina, lakini pia bwana mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kuhusiana na paka ambaye alikunywa kwenye chombo maji yakasalia, akasema innaha laysat binajas, huyu paka sio najisi, si mchafu huyu. Innama hiya min at-tawafina alaykum wat-tawafat, hakika ni katika wale wanyama wanaoishi na nyinyi, domestics. Qala wa li'annahu yashuqqu at-taharruz minha fil ghalib, kwa sababu pia wanyama kama hawa ni ngumu mno kuwazuia wasinywe maji. Falau qulna binajasati su'riha wa wujubi ghasli al-ashiya'i lakana fi dhalika mashaqqa wa hiya marfu'atun an hadhihi al-umma. Wanyama mfano wa paka, lau hukumu yake ingekuwa wakibakisha maji, maji hayo yanakuwa ni machafu, hakika hili lingetupa uzito umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na uzito mfano wa huu umeondolewa juu ya umma huu. Qala amma su'rul kalbi, ama majibaki ya mbwa. Mbwa ana kesi tofauti. Amma su'rul kalbi, ama maji yaliyobakishwa na mbwa, fa innahu najisun, maji hayo ni machafu, ni najisi. Wakadhalika alkhinzir, vile vile maji yaliyobakishwa na nguruwe. Nguruwe kanywa kabakisha maji, mbwa kanywa kwenye ndoo kabakisha maji. Hayo maji yaliyobakishwa na wanyama hao wawili ni machafu. Qala amma alkalbu, ama ushahidi juu ya uchafu wa maji yaliyobakishwa na mbwa, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, tahuru inai ahadikum, usafi wa chombo cha mmoja wenu, ukamilifu wa usafi wa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, anapokunywa kwenye chombo hicho mbwa, An yaghsilahu sab'a marratin, akioshe hicho chombo mara saba, ulahunna biturab, ya kwanza kati ya hizo saba atumie mchanga. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba mate ya mbwa ni najis, kwa sababu alwulughu ni kunywa kwa kutumia ulimi, na mnywaji anautumia kadhalika ulimi, hasa wanyama mfano wa mbwa. Kwa hiyo Bwana Mtume anaelekeza kwamba mbwa anaporamba, anapokunywa kwenye chombo cha mmoja wetu, anatakiwa akioshe chombo hicho mara saba, ya kwanza yake atumie mchanga. Qala wa amma alkhinziru, ama kuhusiana na nguruwe, falinajasatihi wa khubthihi wa qadharatihi, huyu anachokibakisha si safi ni kwa sababu ya unajisi wake, uchafu wake. Qala Allahu ta'ala, Allah alisema kuhusiana na vitu kadhaa akiwemo na nguruwe pia, fa innahu rijsun, hakika yeye ni uchafu. Kwa hiyo huu ndio mukhtasari wa hukumu ya maji yaliyobakishwa ima na mwanadamu au na mnyama. Na haya ndiyo masala ya sita ambayo Sheikh anahitimishia kipengele hiki cha kwanza kwenye mlango wa tahara. Mukhtasari wake, maji yaliyobakishwa na mwanadamu, kanywa kabakisha maji, maji hayo ni safi, sawaan awe Muislamu huyo mwanadamu au asiwe Muislamu, sawaan awe tahir au amenajisika najasa maanawiya, lianna almu'mina la yanjus. Upande wa mwanadamu anachokibakisha katika maji ni tahir, amekunywa akabakisha kwenye chombo ni tahir. Kwa upande wa wanyama ndio kuna tafsili. Akiwa ni mnyama ambaye ni halali, mbuzi, kondoo au mfano wake, maji anayobakisha kadhalika ni halali. Umeweka ndoo yako ili uje kutawadha baadaye, tahamaki unakuja unaona mbuzi anakunywa katika yale maji, ukamshunga ukamfukuza, hakuna haja kumwaga ndoo nzima, yale maji ni safi, endelea kuyatumia katika matumizi ya maji safi kama kawaida. Ama wale wanyama ambao hawaliwi, wanapobakisha maji, kauli sahihi, Sheikh anasema kauli sahihi ni kwamba hayo maji pia ni masafi, hasa yakiwa ni mengi, na mengi ni yale yaliyofika kulateni na zaidi. Lakini yanapokuwa kidogo na yakaathirika kwa kubadilika moja katika sifa zake, basi hayo maji yatakuwa si masafi. Ama kuhusiana na mbwa na nguruwe, hawa hukumu yao tofauti. Maji yaliyobakishwa na mbwa au maji yaliyobakishwa na nguruwe, maji hayo si masafi, hivyo hayawezi kutumika kwa matumizi ya maji masafi. Bilmunasaba, wasiokuwa Waislamu wanapoona vitu kama hivi wanaona Uislamu ni dini ya ubaguzi, kwamba mbwa anakosa gani mpaka kwa mfano mabaki yake yasiwe tahir, nguruwe anakosa gani mpaka mabaki yake yasiwe tahir. Jamani, hizi hukumu aliyetuwekea ndiye aliyemuumba huyo nguruwe na ndiye aliyemuumba huyo mbwa. Anamjua zaidi kuliko sisi tunavyowajua. Anajua kwa jinsi nilivyomuumba mbwa kuna vitu si salama kwa afya ya mwanadamu. Kwa jinsi nilivyomuumba nguruwe kuna vitu akifanya basi si salama kwa mwanadamu kuvitumia vitu hivyo. Kwa hiyo kinachotafutwa ni usalama wetu, wala si ubaguzi wa wanyama. Bali Uislamu ni dini ambayo hakika imetangaza huruma mpaka kwa wanyama, tofauti na wasiokuwa Waislamu wanavyodhihirisha kuwa wanawahurumia wanyama. Hapana, huruma iliyotangazwa na Uislamu ni kubwa mno kushinda maelezo juu ya wanyama pamoja na viumbe wengine. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametumilizwa kuwa huruma kwa wanyama kama ambavyo ni huruma kwa viumbe vyote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huruma yake inaonekana kwa wanadamu, huruma yake kadhalika inaonekana kwa wanyama. Na kuna matukio kadha wa kadha yanayoonyesha jinsi gani Uislamu umefunza Na kuelekeza tuwahurumie wanyama. Albabu thani, mlango wa pili, fil aniyati, ni mazungumzo kuhusiana na vyombo. Tumeshayaona maji. Tunatakiwa kutawadhia. Ni vyombo gani ambavyo tunatakiwa tuweke maji yetu ili tuweze kutawadhia? Qala wa fihi iddatu masail, na chini ya mlango huu unaozungumzia vyombo kuna masala kadhaa. Kabla tujue vyombo vinavyokusudiwa ni vipi. Qala al-aniya, vyombo, hiya al-awiya allati yuhfadhu fiha al-ma wa ghayruhu, ni vyombo, ni vifaa ambavyo maji huhifadhiwa kwenye vifaa hivyo na vitu vingine visivyokuwa maji. Yani anatueleza chombo ni nini, na chombo tunakijua. Sawaun kanat min alhadidi au min ghairihi, sawa sawa chombo hicho kiwe kimetengenezwa kwa chuma au kingine. Wal aslu fiha, na asili ya matumizi ya vyombo, alibaha, ni kufaa, yani inafaa kutumia vyombo, ndiyo asili. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah ndiye aliyekuumbieni ili mnufaike na vyote vilivyopo juu ya ardhi. Huwa alladhi khalaqa, yeye ndiye aliyeumba, lakum, kwa ajili yenu, kwa manufaa yenu. Kwa hiyo anasema wanachuoni, allamu huna lilintifaa, li manafi'ikum litantafi'u. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyopo ardhini kwa manufaa yenu. Na vyombo ni katika vile vilivyopo ardhini. Kwa hiyo tumehalalishiwa kwa manufaa yetu vilivyopo juu ya ardhi ni pamoja na vyombo. Qala wal aslu fiha, na asli katika matumizi ya vyombo alibaha, ni kufaa. Tayib, kama tumejua vyombo ni nini na hukumu ya vyombo ni ipi, tuanze na masala ya kwanza katika yale yanayohusiana na vyombo. Almasala alula, masala ya kwanza, isti'malu aniyati dhahabi walfidda wa ghairihima fi tahara, ni ipi hukumu ya kutumia vyombo vya dhahabu au fedha katika kujitahirisha? Una jagi lako la fedha, una jagi lako la dhahabu, una birika yako ya dhahabu au ya fedha. Je, inafaa kuitumia kwenye kujitahirisha? Qala yajuzu isti'malu jami'i al-awani, inafaa kutumia vyombo vyote. Vya kutolewa vitakuja kutolewa mbele. Inafaa kutumia vyombo vyote, ndio lugha nyepesi zaidi, maana visivyofaa ni vichache kuliko vifaavyo. Kwa hiyo inafaa kutumia vyote, tunaanzia hapo. Fil akli wa shurbi wa sairi listimal, kwenye kulia, kunywia na matumizi mengine, kutumia vyombo inafaa. Idha kana tahiratan, madamu vyombo hivyo ni safi, mubahatan, ni halali kuvitumia. Anaposema mubaha, anamaanisha mtu anaweza akawa na chombo lakini cha kuiba, hata kama ni safi lakini hakijawa halali kwake kutumia, cha kudhulumu, aina yoyote ya dhulma. Kwa hiyo inafaa kutumia vyombo vyote madamu hicho chombo ni kisafi, alafu inafaa wewe kutumia, yubahu laka istimaluha. Qala walau kanat thamina, hata kama ni chombo cha thamani. Umekwenda zako huko Uturuki, umepata kikombe cha kahawa, umeuziwa dola 500, umekipenda tu ukanunua kikombe cha kahawa dola 500, na ukikitazama hivi kinafanana mfano na dola 500 kwa mfano. Hatuko kwenye mlango wa israfu, tunazungumzia kwa mfano. Kwa hiyo umekuja zako kwenye kijiwe cha kahawa, ukawekewa kahawa kwenye kikombe chako cha dola 500. Watu wasishangae kwamba kikombe cha thamani anakinywia kahawa. Akinywie nini cha kahawa? Kwa hiyo inafaa kutumia chombo hata kama ni cha thamani. Qala libaqaiha ala al-asli, kwa kuwa chombo kinabaki katika asili yake, wa huwa al-ibaha, na asili yenyewe ni kufaa kutumika. Ma ada, isipokuwa aniyati dhahabi wal fidda, vyombo vya dhahabu na fedha.
Vyombo vya dhahabu na fedha vichache vipo na vina thamani, vingi inakuwa ni mabati tu, ng'amba na mfano wake, dongo wa ghairi dhalik. Ma ada aniyati dhahabi wal fidda, isipokuwa vyombo vya dhahabu, yani vilivyotengenezwa kwa dhahabu na vilivyotengenezwa kwa fedha, havifai hivyo. Qala fa innahu yahrumu al-aklu wash-shurbu fihi ma khassa, ni haramu kulia vyombo hivi, kunywia vyombo hivi. Anasema na uharamu wenyewe ni kwenye matumizi ya kula na kunywa, kwenye kumiliki sio haramu. Duna sairi listimal, tofauti na matumizi mengine. Yani kwenye matumizi mengine inafaa, kwenye kula na kunywa haifai. Taban hii ni kauli katika kauli za wanachuoni. Wako wengine wameharamisha matumizi yote ya kula, kunywa, yani kulia na kunywia na mengine, lakini walotunga hiki kitabu wanaona kwamba hapana, matumizi ya haramu kwa vyombo vya dhahabu na fedha ni kwenye kula na kunywa, duna sairi listimal, tofauti na matumizi mengine, kwa maana wao wanaona ni halali. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la tashrabu, msinywe, fi aniyati dhahabi wal fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafiha, wala msile kwenye sahani zilizotengenezwa kwa dhahabu na fedha. Fa innaha lakum fi dunya au fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi al-akhirah, yani fa innaha lighairi almuslimina fi al-istimal fi dunya, hakika wanaotumia hivi vyombo hapa duniani ni wale wasiokuwa Waislamu. Walakum fil akhirah, na nyinyi mtavitumia akhira fil janna. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia katika katazo la kutumia vyombo vya dhahabu na fedha ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, alladhi yashrabu fi aniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, yule ambaye anakunywa katika vyombo vya fedha. Hapa imetajwa fedha, na ikitajwa fedha dhahabu inaingia mimbabi ya ula. Alladhi yashrabu fi aniyati alfidda, anayekunywa katika chombo cha fedha, innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, anatia katika tumbo lake moto wa jahannam. Yujarjiru, hii jarjara ni ile wakati unakunywa maji, ile sauti ndio inaitwa jarjara. Innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, anabugia na anakunywa katika tumbo lake moto wa jahannam. Qala fahadha nassun, huu ni ushahidi, ni dalili ala tahrimi al-akli washurbi, juu ya uharamu wa kulia na kunywia vyombo vya dhahabu, duna sairi al-istimal, tofauti na matumizi mengine. Yani wanasema dhahiri ya hadithi kilichokatazwa ni kulia na kunywia. Qala fadalla ala jawazi istimaliha fi at-tahara, ikiwa hivyo ndivyo kwa mtazamo huu, maana yake hii inaonyesha kufaa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika kujitahirisha. Maana kujitahirisha hakuna maana ya kulia wala hakuna maana ya kunywia. Taban hii ni kauli ya wanachuoni ala maslafna dhikr, kwa sababu wapo wanachuoni wengine wamekataza moja kwa moja, na wale waliokataza wanasema hapa pametajwa kula na kunywa kwa sababu ndiyo matumizi ya msingi ya vyombo. Chombo ima utalilia au utanywia, ndiyo matumizi ya msingi. Matumizi mengine ni matumizi ya ziada. Kwa hiyo wao wakasema ikiwa matumizi ya msingi yameharamishwa, hayo ya ziada pia hayatafaa. Unaweza kukimiliki chombo hicho kama mali, lakini kwenye matumizi huwezi kukitumia. Lakini hawa wakasema hapana, kilichokatazwa ndani ya hadithi ni mambo mawili, kukitumia kwenye kula au kukitumia kwenye kunywa. Maana yake kinyume na haya mambo mawili inabaki kuwa mlango uko wazi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Wakasema inafaa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika kujitahirishia, yani kuweka maji na kutawadha. Qala wanahyu amun yatanawalu al-inaa al-khalis, na hili katazo la kutumia vyombo vya dhahabu ni katazo kubwa la ujumla, yani vinaingia vyombo vya dhahabu halisi au fedha halisi, au almumawwah bidhahab au alfidda, au chombo kilichopakwa dhahabu au fedha, kilichorashiwa dhahabu au fedha. Inawezekana ni bati alafu likarashiwa dhahabu au fedha, pia haifai kutumia kwenye kulia na kunywia. Au alladhi fihi shay'un min adh-dhahabi wal-fidda, au chombo ambacho katika kutengenezwa kuna sehemu kuna dhahabu au fedha. Shay'un min adh-dhahabi wal-fidda. Kwa hiyo tunaposema haifai kutumia chombo cha dhahabu au fedha katika kulia chakula au kunywia kinywaji, hii inahusisha chombo kilichotengenezwa na dhahabu halisi au kimechanganyiwa dhahabu au kimepakwa dhahabu. Na ina maana katika matumizi ya kujitaharishia kwa mujibu wa kauli hii, kama kile kilichotengenezwa kwa dhahabu halisi kinafaa, hiki cha kuchanganyia au cha kupaka ni mbabi aula kifae. Kwa hiyo kwa mujibu wa dondoo hizi tunatoka na kauli hii hapa kwamba kisichofaa katika matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha kwa wanawake na wanaume ni kulia vyombo hivyo na kunywia vyombo hivyo. Ama kujitahirishia, wanachoona hawa ni kwamba inafaa. Ukaweka maji kwenye chombo cha dhahabu ukatawadha, chombo cha fedha ukatawadha, wanaona kuwa jaizun, kwa sababu hili halijakatazwa katika hadithi. Almas'ala thania, jambo la pili wakati tunazungumzia vyombo, hukmu isti'mal al-ina'i al-mudabbabi bidhahabi wal-fidda, kutumia chombo kilichoungwa kwa dhahabu au fedha. Chombo kimevunjika, kimepasuka, ikaonekana kitu kizuri cha kuunganishia huu mpasuko, tuyayushe dhahabu tuitie pale, au fedha tuitie pale, chombo kishikane. Kwa hiyo at-tadbib ni kuunganisha chombo kilichovunjika. Hii inafanyika. Qala in kanat ad-dabbatu min adh-dhahabi, ikiwa huko kuunganisha hicho kimiminika kilichotumika kuunganisha ni dhahabu, haruma isti'malu al-ina'i mutlaqan, inakuwa ni haramu kutumia hicho chombo. Lidukhulihi tahta umumi an-nass, kwa sababu hapo itakuwa hicho chombo kinaingia kwenye ile dalili iliyokuja kukataza kutumia vyombo vya dhahabu. Ama in kanat ad-dabbatu min al-fidda, ama kile kimiminika kilichounganisha chombo kikiwa kinatokana na fedha, madini ya fedha, wa hiya yasira, alafu kimetumika kiasi kidogo kwa kadri ya haja, fa innahu yajuzu isti'malu al-ina'i, hapo itafaa kutumia hicho chombo. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa dalili. Maana hata kama ni dhahabu, hata kama ni ndogo, bado ni dhahabu. Kwa nini hukumu yake hapa inakuwa tofauti? Kuna dalili? Au bado ni fedha. Itafaa kutumia chombo hicho kilichounganishwa kwa madini ya fedha kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qala inkasara qadahu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fattakhadha makana ash-shi'bi silsilatan min fidda. Chombo cha mtume kiliwahi kuvunjika alayhi salatu wassalam. Alqadah ni alina yushrabu bihi, ni chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya kunywia. Inawezekana ni jikombe kubwa au jagi au yale makombe ya zamani, jingine linafika kama swaa, kikombe kina ukubwa wa pishi au kibaba, walikuwa wanatumia kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo kinapoandaliwa kwa ajili ya kunywa kinaitwa alqadah. Kwa hiyo tuseme jagi la mtume alayhi salatu wassalam lilivunjika, fatakhadha makana shi'bi silsilatan min fidda, ile sehemu ya mpasuko chombo kilipoachana pale akaweka silsila ya fedha, yani Pakayayushwa labda fedha ikawekwa pale kwa ajili ya kuunganisha kile chombo. Kwa hiyo Bwana Mtume kama alifanya hivyo, na hakuna dalili inayoonyesha umaalum, na hicho chombo aliendelea kukitumia kama anavyosema Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, aliendelea kukitumia hicho chombo mara kadhaa, na anasema Anas ibn Malik, mimi mwenyewe nilishawahi kumwekea maji humo Mtume akayanywa hayo maji. Kwa hiyo hii ikaonyesha kwamba chombo kilichovunjika kikaunganishwa kwa kutumia fedha, sio dhahabu, kwa kutumia fedha kwa kadri ya haja, sio fedha iliyopitiliza haja ya kuunganisha, chombo hicho kitafaa kutumika. Kama kitaunganishwa kwa dhahabu, kinarudi kwenye hukumu ya kutumia chombo cha nini? Cha dhahabu tuliyoieleza katika masala ya kwanza. Almasalatu thalitha, masala ya tatu, tukiwa bado tunazungumzia vyombo. Aniyatul kufari, vyombo vya makafiri. Nini hukumu ya kutumia vyombo vya makafiri? Taban hapa ametajwa makafiri kwa sababu miko yao ya usafi tofauti na miko yetu. Inawezekana kwa baadhi nguruwe sio haramu, mabakuli yao wanawekea supu ya nguruwe mfano, sufuria zao wanapikia nyama ya nguruwe. Kwa hiyo kwa utata kama huu uliopo, hakika ni vyombo ambavyo vinahitajia mazungumzo maalum. Kwa Waislamu tunajua, tunaitambua miko, kwa hiyo tunachukua tahadhari. Ukiona chombo ni cha Muislamu unakuwa huna mashaka, sababu unajua huyu anao ule ustaarabu wa Uislamu. Lakini asiyekuwa Muislamu kidogo panahitaji mazungumzo. Aniyatul kuffari, vyombo vya wale wasiokuwa Waislamu, vyombo vya makafiri. Nini hukumu ya kuvitumia? Qala al-aslu fi aniyati al-kuffari al-hillu, asili ya kutumia vyombo vya makafiri ni uhalali, ndio asli. Kutumia vyombo vyao ni halali, ndio asli. Illa idha ulimat najasatuha, isipokuwa tutakapotambua kwamba hivyo vyombo ni vichafu. Fa innahu la yajuzu isti'maluha illa ba'da ghasliha, hapo haitafaa kutumia isipokuwa baada ya kuviosha. Na taban hili linaingia kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yani hata cha Muislamu kikiwa kichafu kinasafishwa, haitoshi kwamba mwenyewe Muislamu, hapana. Asili pia ya chombo cha Muislamu ni kisafi, ni halali kutumia, lakini tunapokiona kina uchafu hatusemi au uchafu, lakini alochafua si Muislamu, tunaendelea kutumia, hapana. Lihadithi Abi Thalabata al-Khushani qala qultu ya Rasul Allah inna bi ardi qaumi ahli kitabin afanakulu fi aniyatihim qala la taakulu fiha illa alla tajidu ghayraha faghsiluha thumma kulu fiha. Kwenye vitabu hadithi hiyo imeandikwa hivyo. Tayib. Abu Thalaba al-Khushani radiyallahu ta'ala anhu anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitab, mara nyingine sisi tunasafiri tunakwenda kwenye miji ya Mayahudi, afanakulu fi aniyatihim, je tule katika vyombo vyao? Tunaweza kutumia vyombo vyao kwenye kula? Na taban kinachouliziwa hapa ni usafi wa vyombo, japo kuwa imetajwa kula, kwa sababu kula ndiyo matumizi ya msingi ya chombo. Qala, Bwana Mtume akasema, la taakulu fiha, msile katika hivyo vyombo, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa pale ambapo hamtapata vyengine, faghsiluha, viosheni, thumma kulu fiha, kisha kuleni katika hivyo vyombo. Na taban kinachooshwa ni kile kichafu, maana yake kama sio kichafu hakioshwi. Kilichopo ni kwamba Mtume karuhusu kutumia vyombo vya wale wasiokuwa Waislamu kwa sharti viwe visafi. Kwa hiyo kama kitakuwa kisafi kabla ya kukiosha wewe, kimeoshwa na mwingine, kitumie. Kama kitakuwa kisafi kwa kukiosha wewe mwenyewe, kisafishe alafu kitumie. Haibaki kwamba hiki sio cha Muislamu hiki. Kwa hiyo hata kikiwa kisafi vipi, marufuku kukitumia, hapana. Kikiwa kichafu usitumie, tumia kingine. Kama hakuna isipokuwa hicho, kisafishe, thumma baada dhalika kitumie.
Qala wa amma idha lam tu'lam najasatuha, ama tusipotambua uchafu wake, bi an yakuna ahluha ghairu ma'rifin bimubasharati najasa, pale ambapo watumiaji wa vyombo hawajulikani kwamba ni watu wachafu, labda wanajulikana kuwa ni watu wasafi, sio Waislamu, lakini wanajulikana kuwa ni wastaarabu, hawana vitu vya ajabu ajabu, hao sio watu wa kitimoto na vitu vingine. Fa innahu yajuzu isti'maluha, hapo inafaa kuvitumia, liannahu thabata, kwa sababu imethibiti anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabahu akhadhu al-ma'a lilwudu'i min mazadati imra'atin mushrika. Iliwahi kutokea kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye pamoja na masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum waliwahi kuchukua maji ya kutawadhia kwenye chombo cha mwanamke mshirikina. Mazada, chombo cha kuwekea maji hiki, na mara nyingi kinakuwa kimetengenezwa kwa ngozi, na kama hakina ngozi kinaongezewa ngozi. Ala kulli hal ni chombo cha kuwekea maji. Kwa hiyo Bwana Mtume alichukua maji kwenye hicho chombo akatawadha. Kwa hii inaonyesha asli ya kutumia vyombo vya wale wasiokuwa Waislamu ni halali, labda tutambue kwamba chombo hicho ni kichafu. Qala wa lianna Allah subhanahu qad abaha lana ta'ama ahli alkitab, lakini pia sababu nyingine ni kuwa Allah azza wa jalla ametuharamishia, ametuhalalishia chakula cha ahlul kitab alyahud wan nasara. Waqad yuqaddimunahu ilaina fi awanihim, na wanaweza kutuletea chakula kwenye vyombo vyao, kwenye vyombo vyao. Umeletewa chakula kwa kwenye chombo, madamu unachoona ni usafi, kula, wala usiulize umesafisha, imekuwa hivi, imekuwa vile. Hapana, utajipa tabu. Na katika wepesi tuliowekewa na Uislamu, kile kilichokudhihirikia tosheka na hicho hicho, na hukumu inaangalia hicho kilichodhihiri. Umeletewa chombo, dhahiri yake ni kisafi, tumia, usiulize chombo hiki upiki nguruwe, lakini sawa sawa, madamu hakijaletwa na nguruwe, kimeletwa kisafi, sawa sawa, kitumie. Na ndivyo tunavyotakiwa kufanya katika mambo yote. Kile kilichodhihiri sisi tunahukumu kwa kile kilichodhihiri. Aliwahi kusema mmoja katika wasemaji, lau utapekenyua utafute halali iliyokamilika kwenye uhalali wake, utakachopata ni maji ya mvua uliyoyakinga kwa mkono wako kutoka mbinguni moja kwa moja, maji ya mvua uliyoyakinga kwa mkono wako. Maana hata yanayopitia kwenye bati inawezekana bati la kuiba, yanayoingia kwenye ndoo inawezekana ndoo ya kunyang'anya. Hii maana yake nini? Kile kilichodhihiri ndicho tunachochukua. Mtu katia mkono mfukoni kakupa hela, si unaona kabisa kakupa, dhahiri yake ni sadaka, usimuulize lakini hela umepata wapi? Hii hujacheza kamari kweli wewe? Kama kacheza inamhusu yeye. Akikwambia hii ya kamari, sasa hapo habari nyingine. Ina maana kuna kitu kingine cha ziada kimeshadhihiri, lakini kama kimefichika kiache kama kilivyo, usichokonoe. Ila panapokuwa na utata epuka. Jambo linapokuwa limefichika achana nalo. Qala wa lianna Allah subhanahu qad abaha lana ta'ama ahli alkitab wa qad yuqaddimunahu ilayna fi awanihim, na kwa sababu pia Allah amehalalisha tule chakula cha ahlul kitab na inawezekana wakatuletea kwenye vyombo vyao. Kama daa ghulamun yahudiyun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala khubzi sha'irin wa ihalatin sanikha faakala minha, kama ambavyo iliwahi kutokea kijana mmoja wa Kiyahudi alimwalika Mtume akiwa ameandaa khubzu shairi, yani mkate wa shairi wa kawaida, wa ihalatin sanikha, na mchuzi uliochacha, mchuzi pia umechacha. Lakini bwana Mtume kwa tawadhu yake faakala minha, akala. Harufu tu ilikuwa imeanza kubadilika kwenye ile mboga, lakini bado inalika. Bwana Mtume akala.
Sasa hapa kala chakula ambacho hakina standard, lakini pia chakula hiki kimeandaliwa kwenye vyombo vya kijana wa Kiyahudi. Jambo la Mtume hajamuuliza uliosha vizuri hiki chombo. Alichoangalia tu chakula kimeletwa ndani ya chombo, chakula ni halali. Kwa sababu kuchacha kwa chakula hakuharamishi chakula, labda kama kitakudhuru. Lakini kama tumbo lako unajiweza mwenyewe, piga. Maana matumbo nayo yana tofauti. Kuna watu wana vinyaa, kuna wengine hawajali. Watu wenye vinyaa hata kisafi yeye anakiona kichafu. Dosari ndogo tu, atainua pua, atateremsha pua. Lakini wewe ukikitazama ambaye huna kinyaa unaona hiki kinafaa tu. Tuko tofauti namna hiyo. Kuna watu wameumbwa hivyo wana kinyaa, hawakawii kuchukia. Kuna wengine Masha Allah kinyaa chao kiko mbali. Yaani mpaka yeye aseme hiki chakula hakifai, kweli hakifai kimataifa. Tayib. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni halali kutumia vyombo vya wale wasiokuwa Waislamu madamu tu dhahiri yake ni nini? Ni usafi. Almas'ala arrabi'a, jambo la nne, masala ya nne katika matumizi ya vyombo. Ndio masala ya mwisho, anahitimisha mlango huu ili aingie kwenye mlango wa tatu. Qala at-taharatu fil aniyati almuttakhadhati min juludi almayta, kujitahirisha katika vyombo vilivyotengenezwa na ngozi za nyamafu, vibudu. Mnyama kafa, watu wakachuna ile ngozi wakatengeneza chombo. Taban huko mwanzoni vyombo vilikuwa vinatengenezwa sana kwa ngozi. Hivi sasa vipo vyombo vya ngozi, lakini si aghlabu sana, si sana kuviona, na vinakuwa ni kama vile vyombo vya kale. Sasa hivi tuna maplastiki hizi, madubasha gani. Qala jildul maitati idha dubigha, ngozi ya mnyama aliyekufa, sio aliyechinjwa, aliyekufa kibudu. Idha dubigha, inaposafishwa. Idha dubigha, inaposafishwa. Tahura, inasafishika. Wajaza istimaluhu, na inafaa kuitumia hiyo ngozi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, ayyuma ihabin dubigha faqad tahura, ngozi yoyote itakayo safishwa imetahirika. Kuna namna ya kusafisha ngozi. Kama tutakuja kuona, lakini mara nyingi inatiwa kwenye maji, inawekewa baadhi ya vitu, baadhi ya chemical maasidi, sijui vitu gani, inasafishwa. Ikitoka pale ile ngozi inapoteza ile harufu kiasi ya kwamba ikishakauka, hata ikikaa muda, ikiingia maji haivundi. Watu wa ngozi wanayajua haya. Ayuma ihabin dubigha faqad tahura, ngozi yoyote ambayo itasafishwa ikasafishika, hiyo ngozi inakuwa ni tahir. Waliannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia tunayasema haya kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam marra ala shatin maita, siku moja alipita akamuona mbuzi amekufa, amekufa tu mwenyewe kwa matatizo aliyokuwa nayo. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, halla akhadhu ihabaha fadabaghuhu fantafa'u bihi, kwa nini wasingechukua ngozi ya huyo mnyama wakaisafisha wakaenda kunufaika nayo? Faqalu, watu wakasema, innaha maita, kibudu kafa mwenyewe huyo, hajachinjwa. Innaha maita. Qala fa innama haruma akluha, Bwana Mtume akasema tulichoharamishiwa kwenye vibudu ni kula nyama yake. Lakini inawezekana ukaichukua nyama ukaisaga, wakenda wakala labda paka wako au mfano wake, mafishi mushkila. Sisi tumeharamishiwa kula nyama, lakini kunufaika kwa ngozi inafaa madamu tutaisafisha. Fa inna ma haruma akluha, kilichoharamishwa ni kumla. Hadithi anipokea Imamu Muslim na Ibn Majah.
Qala wa hadha fima idha kanat almaita mimma tuhilluha adh-dhakatu wa illa fala. Tuelewane hapa, hiyo ngozi ya maiti ambayo ikisafishwa inasafishika ni kwa mnyama ambaye ni halali pale anapochinjwa, sawa sawa. Lakini kama ni mnyama ambaye hata akichinjwa si halali, ngozi yake haisafishiki hiyo. Tumeelewana kwa matumizi haya. Qala wa hadha fima idha kanat almaytatu mimma tuhilluha adh-dhakatu wa illa fala. Hili ni pale ambapo huyo mnyama aliyekufa ni katika aina ya wanyama ambao wakichinjwa basi ni halali kuliwa, kama si halali kuliwa hapana. Qala wa amma sha'ruha, manyoya yake, fahuwa tahir, ni safi, kwa maana sha'ru almaita almubahati alakli fi hali alhayati. Tunazungumzia manyoya au nywele za mnyama aliyekufa ambaye ni halali kuliwa kama atachinjwa. Qala wa amma allahmu, ama nyama, fa innahu najis, nyama sio safi ya huyo mnyama aliyekufa. Tunaweza kutumia ile sufi, nywele zile, tunaweza kunufaika na ngozi, ama kula nyama, nyama sio safi. Wa muharramun akluhu, na ni haramu kuila. Watu wasioyajua haya hawaoni tabu kutulisha vibudu katika mabucha, na anaweza akakushangaa kwamba ala, ng'ombe huyu kanenepa ana mafuta hivi, wakataa kumla kwa sababu tu kafa mwenyewe. Fursa hii. Kwa hiyo wengine wanabeba kinyemela, maana hata machinjioni hawaruhusu mnyama aliyekufa kuingizwa sokoni, lakini wanabeba kinyemela, wanakuja kuchuna nyama, unaona inaning'inia pale bei bwerere, kumbe kibudu bwana. Na kibudu madhara yake ni mengi kuliko manufaa, kwa sababu hata sharti ya kuchinja ili mnyama awe halali, Bwana Mtume anasema ma anhara dam wa dhukira smullahi alayhi fakulu, yule atakayemwaga damu wakati anachinjwa na likatajwa jina la Allah kuleni. Kumwagika kwa damu kwenye mnyama wakati anakufa muhimu sana. Nafikiri kuna vimelea fulani vyenye madhara vinakuwa vinatoka na ile damu ambayo inaitwa adamu almasfuh, na ile damu ni haramu kuitumia ile adamu almasfuh, damu inayo tiririka hivi. Kuna baadhi ya jamii ile damu kwao muhimu sana na wanainywa ikiwa moto, ina jina lake kumbe. Ile damu ni haramu, inatakiwa itoke ile, na nafikiri inatoka na baadhi ya madhara ambayo yanakuwepo kwenye mnyama. Sasa mnyama aliyejifia hujui kafa kwa maradhi gani, lakini pia kile kilichotakiwa kitoke hakijatoka, unakwenda kujipiga, ukidhurika nani mbaya wako? Kwa hiyo kwenye nyama, kula nyama, nyama haifai, illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijs. Mmehalalishiwa baadhi ya wanyama isipokuwa ile mnyama aliyekufa mwenyewe au damu yenye kumwagika au nyama ya nguruwe, hivi vyote ni vichafu. Au lahma khinzirin fa innahu rijsun. Kwa hiyo mnyama ambaye ni halali kuliwa, taban kama kachinjwa inafaa zaidi kutumia ngozi yake. Kama kafa mwenyewe, madamu ni yule ambaye lau ingechinjwa ingekuwa halali, basi inafaa pia kunufaika kwa ngozi yake. Qala wa yahsulu dabghu, na huko kuisafisha ngozi sasa kunapatikanaje? Kunapatikana kuisafisha ngozi bitandhifi al-adha wal-qadhar, kwa kutoa ule uchafu alladhi kana fil jildi, ambao upo kwenye ngozi, biwasitati mawadin tudafu ila almai, kupitia vitu ambavyo vinachanganywa na maji, kalmilhi wa ghairihi, kama vile chumvi na mfano wake. Wanajua wasafishaji jamani, hapa tunatajiwa tu au tunapewa picha jinsi inavyosafishwa. Au binabati almarufi, au kwa kutumia baadhi ya mimea ambayo Wanatumia wanaotumia katika kusafisha, kalqaradhi au al-ar'ari wa nahwihima. Alqaradh nafikiri ni jamii ya migunga, ukiangalia huo mti umefanana na huo mgunga, kwa hiyo sijajua ni mgunga wenyewe au ni familia tu ya migunga. Al-ar'ar pia ni aina fulani ya mti unakuwa na vijimatunda kama zabibu. Nimeshindwa kupata jina lake katika lugha ya Kiswahili. Niliona lugha ya Kiingereza lakini pia nimesahau hilo jina. Labda ningetaja hapa ingekuwa ni mti ambao kila mmoja anajua, labda ni mronge tu, lakini ndio hivyo, tumeshindwa kuhamisha lugha kupeleka lugha nyingine, kwa hiyo inabaki kuwa ni mti nao. Lakini ala kulli hal, hii ni mifano ya miti inayotumika katika kuisafisha ngozi. Inawezekana kila jamii ya maporini huko wana miti yao wanatumia, lakini ukija huko mijini kuna chemical nafikiri zinatumika katika kuisafisha ngozi. Qala wa amma ma la tuhilluhu adh-dhakatu fa innahu la yatuhuru, ama ngozi ya mnyama ambaye hata akichinjwa si halali, ngozi hiyo haitahiriki. Sawa sawa, ngozi ya mnyama ambaye hata akichinjwa si halali huyo mnyama, ngozi yake haitahiriki hata ikitahirishwa. Qala wa ala hadha, na kwa mantiki hii, fajildul hirra, ngozi ya paka. Paka analiwa? Tunaye tu, lakini sio kumtafuna, tuishi naye, sio kitoweo. Fajildul hirra, ngozi ya paka, wa madunaha, na vinginevyo chini yake, fil khilqa la yathuru bidabghi, hiyo ngozi haitahiriki kwa kuisafisha usafishaji huo. Walau kana fi hadhihi alhayati tahiran, hata kama mnyama mwenyewe akiwa hai ni msafi. Sababu paka akinywa maji akibakisha, kama tulivyoeleza, yale maji ni masafi, tunaweza kuyatumia. Lakini tukija kwenye ngozi, kesi yake ni tofauti. Qala wajildu ma yahrumu akluhu, na ngozi ya mnyama ambaye ni haramu kumla, walau kana tahiran fil hayati, hata kama mnyama huyo akiwa hai ni tahir, ni msafi, fa innahu la yathuru bidibagh, ngozi yake haitahiriki kwa kusafishwa. Walkhulasa, na mukhtasari wa haya yote, mukhtasari muhimu sana huu. Walkhulasa, na mukhtasari, anna kulla hayawanin mata, kila mnyama aliyekufa, kafa mwenyewe huyu, hajachinjwa maana yake. Wa huwa min maakuli lahmi, na ni katika jamii ya wanyama wanaoliwa, lau watachinjwa. Sawa sawa. Fa inna jildahu yathuru bidibagh, ngozi yake inatahirisha au inatahirika kwa kusafishwa. Mukhtasari huo, kila mnyama atakayekufa na ni katika wanyama ambao lau atachinjwa ni halali nyama yake kuliwa, huyu ngozi yake, huyu mnyama aliyekufa na sifa yake ni hii, ngozi yake ikisafishwa inatahirika. Wa kullu hayawanin mat, na kila mnyama aliyekufa, walaysa min maakuli lahmi, na si katika wanyama waliwao, si katika wanyama waliwao, fa inna jildahu la yathuru, ngozie haitahiriki bidibagh, kwa kusafishwa. Hakuna swali hapo. Mukhtasari mzuri, Shekhe ametuhitimishia vizuri. Leo nasi tunakoma hapa katika majlisi hii, ili majlisi ijayo insha Allahu taala tuanze na albabu thalith fi qada'i alhaja wa adabiha, katika kukidhi haja na adabu zinazohusiana na kukidhi haja. Chini yake kuna vipengele kadhaa, lakini kwa leo tupate mukhtasari wa kile ambacho tumekisoma. Tulimalizia mlango wa kwanza, tukaanza kuzungumzia masala ya sita kwenye mlango wa kwanza, asarul adamiyin wa bahimatil an'am, mabaki ya maji yaliyonywiwa na wanadamu na wanyama hoa. Tukasema maji yaliyokunywa mwanadamu akayabakisha, sawaan awe ni Muislamu au sio Muislamu, awe ana haidh, ana janaba, maadamu ni mwanadamu, maji aliyoyabakisha ni safi, yanaweza yakatumika.
Ama kuhusiana na wanyama, wanachuoni wameafikiana kwamba mnyama ambaye ni halali kuliwa, maji yanayobakisha pia ni tahir, ni masafi. Ama mnyama ambaye si halali kuliwa, sahihi ni kwamba maji yanayoyabakisha ni safi, hasa yanapokuwa mengi, lakini yanapokuwa machache na yakabadilika kwa sababu ya huyo mnyama kunywa kwenye hayo maji, hapo hayo maji yatakuwa si masafi. Ama maji yaliyobakishwa na mbwa au nguruwe, hayo si masafi, qaulan wahidan, qaulan wahida. Tukamaliza kipengele hicho, tukaja katika mlango unaozungumzia vyombo. Tukaanza kuzungumzia matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha katika kujitahirisha, kutawadhia au mfano wake. Tukaona kwa kauli walioitaja hapa mashekhe ni kwamba kinachoharamishwa kwenye matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha kwa mujibu wa hadithi ni matumizi ya kula na matumizi ya kunywa, lakini tofauti na hivyo ni halali. Hivyo basi mukhtasari ukawa inafaa kutumia vyombo vya dhahabu au fedha kwa kujitahirisha, kwa maana ukaweka maji ukatawadha au ukaoga. Tukaenda kuzungumzia kutumia chombo ambacho kimevunjika kikaunganishwa kwa nini? Kwa dhahabu au fedha. Ikiwa kimeunganishwa kwa dhahabu haifai kukitumia. Ikiwa kimeunganishwa kwa fedha, kwa kiasi cha fedha iliyokuwa inahitajika kwenye kuunganisha, si vibaya kutumia. Maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuvunjikiwa na jagile, akaliunganisha kwa kutumia fedha na akaendelea kulitumia. Tukazungumza kadhalika masala ya kutumia vyombo vya makafiri, tukasema asili ni kufaa, isipokuwa pale ambapo chombo kitakuwa kichafu, basi kisafishwe kama hatutapata kingine, na baada ya kukisafisha tunaruhusiwa kukitumia. Ama vyombo vilivyotengenezwa kupitia ngozi za wanyama waliokufa, tunimalizia kwa masala hayo kwa kusema mnyama aliyekufa kama ni katika jamii ya wanyama ambao wakichinjwa ni halali nyama yao kuliwa, ngozi yake itasafishwa, na ikisafishwa kwa ukamilifu itatahirika, itafaa kuitumia. Ama mnyama ambaye amekufa na ni katika jamii ya wanyama ambao hata akichinjwa nyama yake si halali kuliwa, huyu ngozi yake haitahiriki hata ikisafishwa. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.